Wewe uketiye juu ya vyote, wimbo huu ufike kitini pako, sifa hizi zikawe manukato. Ni wewe, wewe uketiye juu ya vyote, wimbo huu ufike kitini pako, sifa hizi zikawe manukato. Sifa hizi zikawe manukato. Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana, niimbe sifa zako na kuabudu, na kuabudu wewe uketiye juu ya vyote, wimbo huu ufike kitini pako, sifa hizi zikawe manukato. Sifa hizi zikawe manukato. Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana, niimbe sifa zako na kuabudu, na kuabudu wewe uketiye juu ya vyote, wimbo ufike kitini pako, sifa hizi zikawe manukato, manukato. Wewe uketie juu ya vyote Mfalme, wewe uketie juu ya vyote Mungu mwenye nguvu, wewe uketie juu ya vyote Bwana wa mabwana, wewe uketie juu ya vyote Muumba mbingu na nchi, wewe uketie juu ya vyote Mungu wangu na Baba yangu Mfalme, wewe uketie juu ya vyote Mungu wetu wa amani, Mungu wetu wa furaha, Mungu utupae raha katikati ya maisha yetu, e Bwana. Wimbo huu fike kitini pako, sifa hizi e Bwana zipate kibali mbele zako, na kutukuza na kuabudu na kuhimidi na kuinua na kuazimisha wewe uliye Bwana wa mabwana, wewe unayestahili sifa na heshima na utukufu na uweza na mamlaka, maana vyote ni vya kwako. Asante e Bwana kwa siku nyingine tena, mfalme wa amani. Asante mfalme wa utukufu kwa siku nyingine tena ya tarehe e Bwana 15 mwezi wa 4 2023. Ni siku nzuri tena ambayo e Bwana umeifunua kwa ajili yetu. Ni siku ambayo e Bwana umeivika e Bwana taji ya uzima na rehema e Mungu wa utukufu. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana umeipa utajiri na heshima kwa ajili yetu. Wewe ni Mungu Hakuna Mungu kama wewe. Asante Bwana kwa asubuhi nzuri ya leo. Asante mfalme wa amani. Nami Bwana naachilia damu ya Yesu ndani ya asubuhi ya leo. Damu ya Yesu ikanene mema e Bwana ndani ya asubuhi ya leo. Damu ya Yesu ikanene mema ndani ya mchana wa siku nzuri ya leo. Damu ya Yesu ikanene mema ndani ya jioni ya siku nzuri ya leo. Damu ya Yesu ikanene mema ndani ya jioni, ndani ya usiku wa siku nzuri ya leo. E Mungu wa amani, tutembee chini ya nguvu zako, tutembee chini ya mkono wako, tutembee chini ya wema wako na fadhili zako. E Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye rehema na neema, mfalme, we Mungu utufundishaye ili tupate faida ndani ya siku nzuri ya leo. Bwana, kwenye kazi za mikono yetu utufundishe, utufundishe Bwana, ili tupate faida. Utuongoze Bwana katika njia inayostahili kuiendea katikati ya kazi za mikono yetu, tukuone wewe na wema wako na fadhili zako. E Mungu mwenye rehema, maana wewe ni Mungu utupae nguvu za kupata utajiri ili kulithibitisha agano lako ambalo Bwana umeliachilia ndani ya damu ya Yesu, ili Bwana ukapate kututoa hatua kwenda hatua nyingine kwa utukufu wa jina lako. Na kushukuru Mfalme, na kushukuru Mungu mwenye rehema na neema, na kuinua wewe ambaye hakuna Mungu mwingine kama wewe, na kuazimisha kwa upendo wako ambaye Bwana umetupenda upeo hata ukamtoa mwanao wa pekee Bwana, ili kila mwaminie asipotee. E Mungu mwenye rehema, Mfalme, na ndani ya mwana we Bwana ukaiachilia damu yako, ili kwa damu ya Yesu tupate kuwa na uzima tele, ili kwa damu ya Yesu tupate kuimarika katika wewe, ili kwa damu ya Yesu tupate kuhesabiwa haki na kufanyika wanao, ili Bwana tuishi sawa na mapenzi yako, maana wewe ni Mungu utupendaye sana. Utukuzwe. Kwa hiyo damu ya Yesu umeachilia upatanisho, umeachilia upatanisho ambaye Bwana unatupa neema ya kusogea mbele zako chini ya kiti chako cha rehema na neema, maana pasipo damu haiwezi kufanyika ibada yoyote. Na ndio maana Bwana hata wakati wa Musa walikuwa hawezi kufanya chochote pasipo damu. Lazima damu imwagike ya mafahali na wanyama, ili Bwana watengeneze uhusiano, ili Bwana wapate kufunika dhambi zao. Lakini Bwana, ni kwa neema ya ajabu ambao umetupenda kizazi hiki, umetupa damu ya Yesu ambayo inaondoa dhambi kabisa, inafuta dhambi kabisa. Inatupa uhusiano, uhusiano wa kweli, uhusiano wa kweli mbele zako, nasi tunakuwa wako na wewe unatukua wetu. Oh, utukuzwe, utukuzwe kwa hiyo damu ya Yesu iliyoko juu ya madhabahu, ili tuitumie Bwana, ili tuitumie Bwana. Nami nakushukuru kwa hiyo damu ya Yesu, nakushukuru kwa hiyo damu ya Yesu, maana ni hiyo damu iliyobeba uhai wetu, ni hiyo damu iliyobeba uhai wetu, ni hiyo damu inayosafisha nafsi zetu, ni hiyo damu inayosafisha dhamiri zetu, ni hiyo damu inayotutakasa e Bwana, inayotutakasa na kutuosha na kutufanya safi kabisa mbele zako. Utukuzwe, utukuzwe Bwana, utukuzwe Mfalme, utukuzwe Mungu wa rehema na neema, utukuzwe Bwana, utukuzwe, utukuzwe Bwana, utukuzwe. Ni kwa hiyo damu e Bwana, tunapata kibali chini ya hii ardhi, tunapata kibali chini ya hii ardhi, na hii ardhi inapata ukombolewa, na hii ardhi inapata kubarikiwa, na hii ardhi inapata e Bwana kutopatanisha na wewe, kutopatanisha na wewe, na hii mbingu Ewe Bwana inafunguka kwa ajili yetu. Kwa hiyo damu tunapata upenyo, tunapata upenyo, upenyo wa kiroho na kimwili, upenyo wa kiroho na kimwili. E Mungu mwema, Mfalme, nakushukuru Bwana, Nakushukuru Bwana Yesu, Yesu, Yesu tukuzwe, Yesu uabudiwe, Yesu inuliwe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Hiyo damu yako Yesu inashinda damu zote, inashinda damu zote, inashinda damu zote. Inanena maneno mazuri, inanena afya, inanena afya, inanena amani, inanena furaha. Hiyo damu yako Yesu inasimama kwenye malango, inapigana na miungu kuhakikisha e Bwana, miungu yoyote ambayo ilijipenyeza kwa siri na kutuvuruga na kutuondoa kwenye mpango wako, inahakikisha inaondoa kabisa, inaondoa kabisa vizuizi vyovyote vya kututenga na wewe, wakati tumekubali kutembea na wewe. Utukuzwe na kuabudiwa Yesu, Yesu. Nami e Bwana naiachilia hiyo damu, naiachilia hiyo damu yako Yesu, naiachilia hiyo damu yako Yesu kwenye malango ya kazi za mikono yetu, naiachilia hiyo damu yako Yesu kwenye malango ya familia zetu, naiachilia hiyo damu yako Yesu kwenye malango ya koo zetu, naiachilia hiyo damu yako Yesu kwenye malango ya kabila zetu. Naiachilia hiyo damu yako Yesu kwenye malango ya taifa, kwenye malango ya taifa. Iliye Bwana, iliye Bwana, iliye Bwana, ikatupatanishe na wewe, ikatupatanishe na wewe, ikatupe lile agano lililo bora zaidi, ambalo e Bwana ni agano jipya ulioagana na wote wenye mwili wanaoishi kwa wakati huu na nyakati hizi, e Bwana, ili wapate kukujua wewe, wapate kukuishia wewe, wapate kukuabudu wewe, katika uhuru. Yesu, Yesu tukuzwe. Yesu tukuzwe. Yesu, Yesu tukuzwe. Yesu tukuzwe. Yesu, Yesu tukuzwe. Yesu tukuzwe. Hiyo damu yako Yesu ina uwezo wa kutuondoa kwenye tanzi za maneno yanayonenwa na damu nyingine ambazo walimwaga babu zetu, walimwaga baba zetu, kwa kujua au kwa kutokujua, na hizo damu zikawa madhara kwenye familia, zikawa madhara kwenye koo, zikawa madhara kwenye kabila, zikawa madhara kwenye taifa. Hiyo damu yako Yesu ina uwezo wa kuingilia kati na kunyamazisha hizo damu, na kunyamazisha hizo damu, hayo maneno ambayo yananenwa na hizo damu, kwa ajili ya kuvuruga taifa, kwa ajili ya Bwana ya kuvuruga uzao ndani ya taifa, kwa ajili ya Bwana ya kuvuruga kazi za mikono ya watu ndani ya ile taifa, kwa ajili ya kuvuruga mfumo wa utawala na mfumo wa maisha katikati ya taifa. Hiyo damu yako Yesu inaweza shughulika na kila kitu. Nami naiachilia hiyo damu yako Yesu ishughulike, ishughulike na hizo damu, ishughulike na hiyo maneno yanayonenwa ndani ya hizo damu. Hey, Yesu, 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 Yesu nakushukuru. Yesu nakutukuza. Yesu nakuhimidi. Yesu nakuinua. We ni mwema, we ni mwema, we ni mwema Bwana. Ikiwa e Bwana nguo zinafuliwa kwa sabuni na maji, nasi e Bwana tunafuliwa kwa damu yako na kwa neno lako ndani yetu, ndani yetu, ili mioyo yetu iwe safi mbele zako, maana hakuna mwenye uwezo wa kuufua moyo wake mwenyewe pasipo damu yako na neno lako e Bwana Yesu. Damu yako Yesu na neno lako vikahusike, vikahusike na mioyo ya watu wako, vikahusike na mioyo ya watu wako. Viwasafishe, viwasafishe kwa damu yako Yesu. Damu yako Yesu iwe juu ya kila mmoja mwenye mwili, na neno lako Bwana likapate nafasi ndani ya kila mmoja mwenye mwili, ili wakujue wewe, wakuishie wewe, wakuabudu wewe, wakuheshimu wewe, wakusujudu wewe, wewe uliye Bwana mabwana.
Mfalme, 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 Mfalme Mungu mwaminifu, Mfalme Mungu mwaminifu, Mfalme Mungu mwaminifu. Yesu, Yesu, Yesu. Naachilia damu yako e Bwana mahali hapa nilipokanyaga, naachilia damu yako mahali hapa e Bwana nilipokanyaga, damu yako ikanene mema mahali hapa, damu yako ikanene ukombozi mahali hapa, damu yako ikanene wokovu mahali hapa, damu yako ikanene ukujua wewe na ukuishia wewe, ikanene upatanisho katikati ya wote wenye mwili e Bwana wanaoishi mahali hapa na viunga vyake vyote, ili e Bwana waishi katika wewe, watembee katika wewe, o Mfalme Yesu, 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 Yesu nakushukuru. Yesu nakuabudu. Yesu, sante kwa upendo wako. Sante kwa upendo wako. Asante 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 kwa upendo wako. Umetupenda upeo Yesu. Umetupenda upeo Yesu. Ni nani Mungu kama wewe? Ni nani mwenye upendo kama wa kwako, wa kuitoa nafsi yako kwa ajili yetu? Umefanyika sadaka kwa ajili yetu, ili Bwana tupate ukombozi. Na huo ukombozi tunaupata ndani ya damu yako. Utukuzwe msalaba Yesu, utukuzwe msalaba, maana msalaba ni asili ya mema, msalaba ni asili ya ukombozi. Utukuzwe msalaba ambaye Bwana wewe mwenyewe ulikubali kuimwaga damu yako hapo e Bwana kwa ajili yetu na kwa ajili ya wote ambaye Bwana watakubali kwa hiari yao, kwa mioyo yao na kwa vinywa vyao kuingia e Bwana, kuingia e Bwana, kwenye uzima, kwenye uzima, kwenye uzima, kwenye uzima wa milele e Bwana. Maana uzima wa milele e Bwana ndio huu wa kujua wewe uliye Mungu wa pekee na Yesu Kristo mwanao uliyemtuma, na sio kwa faida yako e Bwana, bali ni kwa faida yao na vizazi vyao vyote. Maana e Bwana wataishi maisha yenye uhakika, uhakika wa sasa na uhakika wa baadaye. Maana e Bwana haya yote yana mwisho, haya yote yana mwisho, lakini we Mungu hauna mwisho, na neno lako e Bwana litasimama milele, litasimama milele. Vyote vitapita, vyote vitapita, vyote vitapita, ulimwengu na mbingu vitakunjwa kama karatasi mbele zako, lakini e Bwana neno lako litadumu milele, neno lako litadumu milele e Bwana. Na wale wote ambaye Bwana wanahitaji kudumu pamoja na wewe lazima waingie ndani ya neno lako na kwa damu yako, ili e Bwana wapate nafasi mbele zako, maana wewe ni Mungu ambaye Bwana umetuumba na kutupendelea, umetuumba na kutupendelea na kutupa uyari wa kuchagua mema au mabaya, wa kuchagua baraka au laana. E Bwana wa amani, ikiwa mtu ataenda motoni ni kwa hiari yake mwenyewe, ikiwa mtu ataenda uzimani ni kwa hiari yake mwenyewe. Maana mbele yetu e Bwana umetupa kuchagua. Nani kama wewe? Nani kama wewe?
Umetupa hii miili ili tukubebe wewe, umetupa hii miili ili tukuthibitishe wewe, umetupa hii miili ili tutangaze ukuu wako, umetupa hii miili ili tutawale na kumiliki pamoja na wewe. Ikiwa e Bwana, yoyote mwenye mwili atakubali kutawaliwa na adui, ni hiari yake mwenyewe. Ikiwa e Bwana atakubali kutawala pamoja na wewe, ni hiari yake mwenyewe. Lakini e Bwana, naomba neema yako e Bwana iwe juu ya kila mmoja, imfungue akili na ufahamu, imfungue akili na ufahamu, apate kujua thamani ya kuishi kwake kwa sasa inatengenezaje maisha yake ya baadaye. Yesu, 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 Yesu mfalme. Ikiwa kiburi cha mwanadamu kinaishia siku ya mazishi, e Bwana, tupe kushusha viburi vyetu na kujua e Bwana, maisha yetu ya sasa na ya baadaye yanategemea sisi wenyewe. Tunachagua nini kwa sasa, tunafanya nini kwa sasa, tunaongea nini kwa sasa, tunatenda nini kwa sasa. Yesu, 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 tupe neema ya kutokujidanganya e Bwana kwenye nafsi zetu, kwenye nafsi zetu, kwenye nafsi zetu. Baada ya kifo ni hukumu. Hakuna wokovu baada ya kifo. Ni wokovu ukiwa bado na nguvu, ukiwa bado na maamuzi wa kuamua mwenyewe. Yesu, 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 tupe neema, tusikumbatie visivyofaa, tusikumbatie visivyofaa, bali tukukumbatie wewe, tukumbatie wewe Bwana, tukumbatie wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Maana viko vingi e Bwana kwenye ulimwengu vinaonekana vizuri, vinaonekana vizuri, vinaonekana vinafaa, lakini mwisho wake ni uharibifu, mwisho wake ni mauti. E Mungu wa rehema, tupe neema e Bwana, tupe neema ya ufahamu mzuri, tupe neema ya fikra nzuri, tupe neema ya maamuzi mazuri. Yesu, Yesu, tusiuchezee wakati e Bwana uliotupa kuishi kwenye mwili huu, bali e Bwana wakati uliotupa kuishi kwenye mwili huu uwe ni wakati wa faida kwa ajili yetu na uzao wetu wote. Tuishi e Bwana tukiwa wako na wewe ukiwa wetu e Mungu. Tuwe watu wako e Bwana, nawe uwe Mungu wetu mfalme. Yesu, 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 uwe pamoja nasi asubuhi, mchana, jioni na usiku, katikati ya kazi zetu uwe pamoja nasi, katikati ya njia tukitembea uwe pamoja nasi, tuketipo e Bwana uwe pamoja nasi, na nguvu zako zijae ndani yetu na kutufunika kama kimvuli e Bwana, kila wakati na kila majira. Maana wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwaminifu kwao wakuitao. Maana wewe ni Mungu uliye karibu sana nasi kuliko hata nguo zetu e Bwana. Kila akutafutaye kwa bidii atakuona, na kila anayekuita hakika utaitika. Yesu, oh Bwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, niseme nini? Niseme nini bali na shukuru? Niseme nini bali na shukuru? Nashukuru kwa Roho wako Mtakatifu Mfalme. Nashukuru kwa damu yako Yesu. Nashukuru kwa neno lako Yesu. Nashukuru kwa wema wako na fadhili zako nyingi. Nashukuru kwa huruma zako na rehema zako e Bwana. Oh Mfalme, Nikufananishe na nini Bwana? Haufananishwi na chochote, haufananishwi na chochote. Wewe ni Bwana, oh, zaidi yako hapana Bwana mwingine. Wewe ni Bwana, zaidi yako hapana Bwana mwingine. Wewe ni mfalme, oh, hakuna mfalme mwingine kama wewe. Oh. Wewe Mungu ambaye unamuinua mnyonge, oh, kutoka chini mavumbini, na unamketisha mahali pa juu sana, tena unampaka mafuta mabichi kichwani pake. Wewe ambaye unawashusha wenye kiburi, bali wanyenyekevu wako, e Bwana, unawapa nafasi. Wewe uliyejaa hukumu ya haki na kweli, nami e Bwana, imani yangu katika wewe Bwana isitindikiwe, bali imarike ndani yangu. Nikuamini wewe kuliko vyote, oh, nikutumaini wewe kuliko vyote, niishi na wewe kuliko vyote, maana wewe ni vyote katika vyote kwa ajili yangu Bwana. Na kutukuza, na kutukuza, e Bwana wangu na Mungu wangu, pasiwepo chochote cha kunitenga na wewe, bali vyote e Bwana, oh, vinipatanishe na wewe kwa utukufu wa jina lako. Utukufu na heshima ni za kwako. Pokea sifa na heshima na utukufu, maana vyote ni vya kwako Mfalme. Ni kwa jina lako Yesu naomba na kushukuru,